Naam, mchezo umetamatika dakika 90 kati ya vyuo viwili, chuo cha Fanikiwa dhidi ya chuo cha The Arusha East African Training Institute. Niko na makapteni wa timu zote mbili hapa ambapo mchezo umetamatika East Africa ikiibuka na ushindi wa goli 4-1 mbele ya chuo cha Fanikiwa. Nianze na kapteni wa chuo cha Fanikiwa ambaye amepoteza mchezo kwa siku hii ya leo. Bwana, karibu sana kwa majina yako.
Mimi naitwa Israel Joel, ni captain wa Fanikiwa Stars.
Pole sana kwa mchezo lakini pia kwa kupoteza.
Shukrani sana. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba mchezo umemalizika tukiwa salama. Ilikuwa ni friendly game by the way, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea uwanjani. Tulikuwa tumekosa baadhi ya wachezaji wetu muhimu, lakini tumejaribu kufanya rotation na wameonekana hao ambao wameingia wameonyesha viwango. Nadhani kwa kipindi cha kwanza kuna makosa kidogo yalikuwa yanaonekana kwa asilimia kubwa, lakini ukiangalia timu kipindi cha pili at least ilikuwa unaona timu imeshaanza kaa kwenye momentum ambayo tulikuwa tunaitaka. So ni baadhi tu ya vitu havikukaa sawa kipindi cha kwanza ikatupelekea kuruhusu magoli matatu, lakini kipindi cha pili at least timu ilikuwa inaonekana, lakini naamini kwamba next time tutakuwa bora zaidi kwenye kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Kuna dosari hapa kipindi cha pili kwamba mliingia uwanjani kwa 12. Ilikuwaje?
Sidhani kama ilitokea hivyo kwa sababu refa pia alikuwa uwanjani na alifanya mahesabu na akahesabu wachezaji, lakini aligundua kwamba hakuna. Ni baadhi tu ya mashabiki walikuwa nje walikuwa wanahisi labda hivyo, lakini tulivyokuwa ndani sisi na refa hakuna chochote ambacho kilitokea kama hicho.
Lakini yule mtu baadaye alitoka.
Sijamwona mtu aliyetoka by the way, kwa sababu refa alikuwa uwanjani. Unajua sheria, mtu akizidi uwanjani na refa yupo, obviously inakuwa ni goal, inakuwa ni penalty. Lakini refa alifanya mahesabu na akahesabu akakuta kwamba hakuna ambaye alikuwa ameongezeka.
Neno moja kwa mashabiki wa chuo cha Fanikiwa kama wageni wa mchezo kwa siku ya leo.
Tunaomba sorry kwa ambacho kimetokea uwanjani, lakini next time tutajipanga zaidi, tutapokuwa full mkoko, maana wachezaji wote tutakuwa tuna mix nzuri ya wachezaji na kocha atapata uwanda mpana wa kuchagua wachezaji ambao wanastahili kuanza au first 11 na wachezaji ambao wanatokea sub, itakuwa tuna kikosi kipana, na ni matumaini yangu kwa sababu kama umeangalia mchezo kipindi cha pili ilikuwa tumeushika mchezo kwa possession ilikuwa kwa upande wetu, so unaona kuna kitu ambacho kinakuja next time, naamini kwamba tutaibuka na ushindi.
Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Baada ya kuzungumza na captain wa chuo cha Fanikiwa, hapa ni captain wa East Africa. Bwana, karibu sana kwa majina yako.
Ya, kwa majina naitwa Salimu Abdalla Mkami, ni kapteni wa the East Africa na ni training.
Siri ya mafanikio ilikuwa nini kwa siku ya leo na ushindi wa goli 4-1?
Siri ya mafanikio ya leo kama unavyokumbuka game ambayo ilipita tulipoteza. Kwa hiyo tulikaa chini tukajadili, tukajipanga vizuri, tumefanya mazoezi na tumesikiliza maelekezo kutoka kwa mwalimu. Alhamdulillah tumeondoka na matokeo mazuri.
Ulisema mchezo wa kwanza mlipoteza, lakini leo mmeshinda. Pengine mlizungumza nini kama sehemu ya mkakati wa kuboresha timu?
Ndugu mtangazaji, first games sehemu ya katikati pamoja na umaliziaji zilikuwa zimeyumba. Kwa hiyo tulikaa na mwalimu akaangalia maboresho sehemu zote mbili na hatimaye leo amefanya change ya wachezaji hao katikati pamoja na mbele, na ndio sababu mojawapo iliyopelekea mpaka tukapata ushindi wa magoli 4-1.
Neno moja kwa chuo cha Fanikiwa, lakini pia wale wengine wote ambao wanatamani kucheza na chuo cha Arusha East African Training Institute.
Neno moja kwa chuo cha Fanikiwa, tunawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi, wasikate tamaa. Huu ni mchezo wa kirafiki na ni moja ya kutengeneza umoja sisi na wao. Kwa maana hiyo, pakitokea maybe next game yeah, wasichoke, kwa sababu tunatengeneza ujamaa, tunatafuta vipaji, tunawapenda na tunawakaribisha tena.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Hao ni makapteni wa timu zote mbili, mtazamaji, chuo cha Fanikiwa lakini pia chuo cha The Arusha East African Training Institute. Ambapo dakika 90 zimetamatika hapa, chuo cha Fanikiwa anapoteza kwa goli 4-1 mbele ya chuo cha East Africa. Asante sana, naitwa Elibariki Joshua.